Hivi mama, unajua haya masuala ya utafutaji kwa wanawake mmeyaleta nyinyi?
Kivipi?
Kama unakumbuka, rais wa awamu ya kwanza na wa pili, wanawake wengi walidumu katika ndoa zao kwa sababu walitii kauli za wanaume zao katika ndoa. Lakini ninyi katika kipindi cha ujana wenu, rais wa tatu ndio aliokuwa madarakani, sio?
Ndiyo, na ndio kiongozi aliyojenga mamlaka ya mapato hapa nchini.
Ni kweli, na ndio zikazaliwa fursa za haki sawa.
Ndiyo, mwanzo haki sawa ilikuwa kisiasa, lakini mwisho imehamia kibinadamu.
Hilo swala la haki sawa ndio linatupelekea sisi vijana, mabinti wadogo, tunateseka katika mapenzi, sababu hata Mungu anasema mwanamke ni pambo la nyumba. Sasa masuala yenu ya kudai haki sawa bila kuzingatia itifaki za kidini na kimila, na ndio maana leo zimetufikisha hapa.
Sasa wewe unafikiri mfumo dume utakusaidia nini? Si kukandamiza tu mwanangu.
Mbona haukuwa kandamiza kipindi cha awamu ya kwanza? Na mbona hakukuwa na vilio katika uongozi uliojaa ruksa? Ngoja nikwambie kitu, wewe kijana wa awamu ya tatu. Bibi yangu ana miaka 56 kwenye ndoa yake moja, lakini wewe una miaka 20 kwenye ndoa saba. Ujiulize, hivi unajua kama mwanaume kaumbwa na baada ya uumbwaji wake ndo akasubutu kumzaa mwanamke kutoka ubavuni mwake?
Hilo linafahamika.
Kama linafahamika, sasa waacheni wanaume watumie mamlaka yao, kwa sababu wao ndo waliotuzaa sisi kupitia ubavu wao wa kushoto.